Mwenyekiti wa Baraza la Michezo Taifa, Leodegar Chilla Tenga, amefungua kikao kazi cha makatibu wa kamati za michezo nchini, ambapo amewataka kuhakikisha wanaweka malengo ya kuongeza idadi ya wanamichezo kwenye mikoa yao sambamba na kuwaweka kwenye kanzu data ili watambulike wapo wapi na wanamichezo hao wana umri gani. Tenga ameendelea kwa kusema Baraza la Michezo nchini limedhamiria kuwasapoti makatibu hao kuhakikisha michezo nchini inakuwa kwa kasi kubwa, lakini na wao wahakikishe mawazo watakaoyatoa kwenye kikao hicho wanakwenda kuyafanyia kazi.
Tuna kazi kubwa, lakini inawezekana. Kazi tunayo kubwa, lakini inawezekana. Na kuwezekana kwenyewe ndio huku sasa, kwamba mnakaa mnasema tuna tatizo la miundombinu mathalan, mkatoa mawazo, ni vizuri tungefanya 1 2 3 hivi kama miundombinu yetu ifanikiwe. Na nisisitize tu, na hili nimesema sehemu nyingi sana, ni kwamba moja ya kazi ambayo tunayo ni kwamba tuna wachezaji wachache sana. Idadi yetu ya watu wanaocheza nchini ni ndogo mno. Na ndio maana miaka mingi nadhani nyinyi wenyewe na kila mmoja anasema jamani, rudisheni michezo shuleni ili tuongeze idadi, sio ya watu wanaocheza. Tathmini zote za dunia nzima unahitaji watoto wengi wanaocheza ili upate wachezaji wazuri. Na huo ni mpira wa miguu peke yake. Wanajulikana kwenye kanzidata 1.2 million kwa mwaka. Vitoto ambao vina shule iko trained, wana walimu, wanakuwa. Sasa katika 1.2 million una timu ngapi za mpira huko? Na ndio maana utaona katika miaka ya karibuni timu zao za wanawake ndizo zinashinda World Cup. Mpira wa miguu wanafanya vizuri. Wa Japani hivyo hivyo. Hivyo hivyo. 900 million 2014. Na sio wote, kuna wale ambao shuleni labda wanatupiwa mpira wanacheza pale. Hawa ni wale ambao tayari wapo organized, kuna timu zinajulikana, wana walimu, wana program. Wajerumani 750 million, yani 750,000. Sasa nyinyi kwa sababu ni viongozi wetu, ni vizuri mkapata hiyo picha ya umuhimu wa kazi hii ambayo mnaifanya, umuhimu wa kuhakikisha kwamba tuna organized training ya watoto wetu huko chini.
Kikao kazi cha Baraza la Taifa la Michezo kitafungwa siku ya kesho, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, Saidi Athmani Yakubu. Kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, mimi ni James Bunuma.